Wewe umeanza kunizoea? Umeanza kunipanda kichwani sasa, si ndio? Wewe aliyokuambia uwashe feni kuanzia usiku mpaka asubuhi nani kakwambia? Wewe mimi na wewe naipata wapi?
Nisamehe.
Nikusamee kitu gani? Unafanya vitu makusudi unategemea msamaha, si ndio? Sasa nakwambiaje? Hela yako tunagawana pasu kwa pasu. Nalipia fidia kwa shafeni kuanzia usiku mpaka asubuhi. Umesikia? Hasa nikusikie nikupee dodo. Hela mbona imepungua? Unataka unijua ni nani? Naomba utoke mbele ya macho yangu. Naomba utoke mbele yangu. Mwangalie anavyotembea. Wewe kijijini kwako ulikuwa unatumia feni, wewe sikuwa unatumia vibatari. Madirishani mmeweka viroba, mshenzi mkubwa wewe. Sasa subiri, utanikoma mwisho wa mwezi.
Nisubiri mimi hadi lini? Heri ungenipa muda yajiri hayo, kwa nini? Siwape watu faida, niweke mwako moyoni.
Nisikize sawa, Karen. Katika maisha hakuna sehemu utakayokwenda kukosa changamoto, na ndio maana hii inaitwa dunia. Si umenielewa vizuri? Dunia ni uwanja wa vita.
Hapana Samira. Samira, hapana. Hapana Samira, mimi nimechoka, ni bora tu niondoke Samira.
Usichoke.
Hapana.
Usichoke, kwa nini unachoka? Calm down, sawa. Umenielewa? Hautaki kulia. Unajua ni mzuri unavolia unakuwa unajaribu. Sawa Karen.
Samira, nisikilize. Inafika hadi hatua mimi na deki nasimamiwa kama mtoto mdogo kweli? Sawa, kusimamiwa kudeki ni haki yangu. Mpaka chakula Samira, nanyimwa mpaka chakula mimi.
Oh. Hakuna sehemu utakayokwenda ukakosa changamoto. Kuna wakati changamoto zinatufunza mafunzo ambayo furaha na faraja haviwezi kutufunza, Karen. Sawa, yeye ni mwanadamu. Mwache. Si umenielewa? Usijike katika hali hiyo. Mimi nakupenda. Sipataki kuona chozi lako linamwagika. Tuko pamoja bega kwa bega. Sawa. Futa machozi. Tazame. Toto hiyo. Acha kulia. Sawa. Jikaze. So, unajua uko bored sana. Si tungeenda ndani kidogo. Umetoka uko nje ya mood. Ungepumzika kwanza alafu baadaye mimi nitakupeleka. Twende ndani basi ukapumzike. Maana uko out of mood. Sawa?
Mimi kama nilivyowaambia, yamenikuta makubwa sana, kwa sababu mtu nilioamini kwamba anaweza kanisaidia, kumbe ndo kawa mbaya kwangu. Hapa mnaponiona, sijui naelekea wapi, sijui naenda kushoto au kulia. Naomba mnisaidie ndugu zangu. Nilivyotoka pale nikaamini nyinyi wanaume siku zote ndugu, japokuwa alonibia hakuthamini udugu wangu.
Da.
Kwa ndo hivyo ndugu zangu. Sikitiko.
Pole jamaa wangu. Umetokea wapi?
Natokea Morogoro ndugu yangu, Matombo.
Piga hii kwanza. Chukua mzee.
Hii si bangi.
Ah, wewe piga tu, akili zitakaa fiti.
Kwa sababu nina masikitiko. Acha tu nivute, bora nipunguze hasia.
Piga piga piga. Unasikia? Unasikia? Wewe tayari. Wewe shakuwa mtawala wetu.
Kuna dadeki. Mama. Sikubali. Nataka hela zangu.
Nataka hela zangu.
Wasikia? Wa, sikia basi. Wa. Wa. Wa.
Wewe ndo mwizi. Mimi nilijua wewe, sasa unisaidie. Mda ule mbona kunisaidia? Wewe mwizi. Wewe mimi sikujui. Mimi nakujua wewe mwizi ndio ulioniibia.
Wa mimi tena.
Kwani mimi sikujui?
Wa mimi mwizi.
Wewe mwizi, wewe mwizi, madako yako. Yaani nipoeni tu. Nipoeni tu. Mimi Mungu anasema nitapata vitu vingine.
Wasikia? Ukisharuka. Sasa sikia. Wa, sisi tunakusaidia. Wewe tayari ushakuwa utawala wetu. Tuliza. Sawa. Wasikia? Sina luka wote mageto, unaenda unaishi na sisi, sawa?
Wasemaje?
Iko hivi. Yaani hicho kitu ulichokipiga tayari tushakutawaza. Ushakuwa msela wetu, ushakuwa muuni wetu. Sawa?
Basi ina shida ndugu zangu.
Yaani popote pale tunapoelekea we upo.
Yapweni tu. Amenibi hapo mnanisaidia poeni.
Twende.
Amekuja na mkosi. Yaani watu walionibia ndo wananisaidia.
Twende. Ah, twende bana, aliyekuibia nani?
Haina shida. Mjomba, wewe mimi nakukalili. Mimi nimekukalili sana. Ulionibia wewe. Mimi sikujui. Sema hii yangu.
Kamata basi.
Hii sio yangu. We kofi yangu mimi we kofi yangu.
Vipi wewe?
Mmeona? We kofi yangu si. We madako, si kofi yako.
Basi tuweze tuondoke. Chupa kweli. Twende. Oh, huku bana.
Umeona? Wewe kama nilivyokuambia hivyo. Ukiwa na mimi matatizo madogo madogo yanaisha, kwamba kuibiwa kwangu kusiwe labda mimi ndo kukukosa wewe. Maisha kitushinda hapa tunaondoka matombo.
Sasa kaka, umenikubalia kabisa mimi?
Wewe nikuulize, umenikubalia? Wewe unaniuliza hata mimi nimekukubalia, nimekutongoza jamani.
Ndio kaka, mimi nimekubali. Lakini kaka, mimi sitaki unichezee.
Wewe.
Yeye, unajua siku kule kwetu wanaletaga mang'ombe mengi.
Ngoja
Kwa hiyo usinichezee mimi, wa baba watanishangaa sana.
nikwambie kitu kimoja mrembo. Tulia, tulizana. Hapo ushakutana na Mluguru ambaye kiukweli mimi nina miela. Nilivyokuja nimekuja na miela mamangu mwiko, lakini mimi kukuchezea nikucheze kwa vipi? Mimi nitakuwa chizi nikucheze wewe. Wewe mrembo mtoto wake.
Kwantu uleta kinaya nao
Kaka, naleng'olokeja nzira ya kubeta.
wewe ukupala mapi kaya
We mjomba wewe. Habari gani kwanza? Salimia bwana wa Tanzania kwanza, anapokutana tusalimiane. Unafika unaongeleshana hiki lugha. Mjomba na mimi kwa sababu hamna Mluguru mwenzangu hapa. Mimi namuuliza mrembo. Hii mtao mimi mgeni nimetokea.
bebe ntegelekage sawa ukukandila mapi haho wewe nalikukanda mapi haha tu
Kaka, ate nakosa.
bebe nakwira kine kaya kangejaga shenjige twebe afu wewe ntegelekage sawa
Mjomba, mimi kiukweli nilikuwa namuulizia hapa kwamba wapi njia iko wapi. Mimi sio kana nilikuwa na nia mbaya. Umeona? Naomba unisamehe kama itakuwa nimekukosea. Sawa mjomba wangu. Mimi kutongoza ili nimtongoze. Huyu sasa na dada yangu. Haiwezekani nifanye kitu kama hicho ndugu yangu. Umesikia? Wewe Msukuma mimi Mluguru, sisi watani.
bebe ndekage getole niminya afu ntegelekage ushiko nalakusanga nilombo lyano wewe wewe wa makulu mato mato wewe hey aulanteba ulanteba nena nani?
We kakako yupo?
Kakaangu ameenda kazini kule.
Huya, liambii kabisa. Mimi Kobelo. Umeona? Mimi najua ngumi, najua utata. Mimi nshai hivi anijui vizuri. Oya. Mimi nikisema nipige. Alo nshai kupiga Jackson na JT kipindi hicho kabla hajafa, wamekuja Bongo wakaulizwa mtu akupigana naye nani? Nikaambiwa Kobelo katokea Matombo ndo mtu anaweza kupigana na wewe. Sasa sikiliza. Hapa mimi nimekuja kuchukua tuondoke. Kwilika.
Sasa Kobelo, kakaangu ni mkali sana, namuogopa.
We vipi wewe? Usitaki kunichelewesha sawa? Mimi hapa toka nilipofika sija nani, naomba tuondoke. Huyu kaka kuna mwogopa nini? Akija mimi naishi naye hapa, nguvu zipo, ngumi zinatoka kama nilivyokuambia. Tuondoke. Niko live natamba naye mchumba wangu.
Sasa Kobero.
Niambie mchumba. Nishike kio.
Sasa kaka akitukuta hapa, mimi naogopa.
Unaogopa nini mpenzi wangu? Wewe jiachie, kakako boya hawezi kufanya lolote. Mimi nikishapenda nimependa.
Kweli?
Umesikia? Kama nilivyokuahidi, bwa kila chini, bwa kila juu, yote utapajua. Afu nywele zako hivi viweke hapa ndo unapendeza mchumba wangu. Ngoja nikufunge. Hapa sasa nimekuja kuchukua mpenzi wangu.
Nifunge sasa vizuri na wewe.
Nitakufunga chumbani usijali. Hapa nimekuja kuchukua. Nataka tuende nyumbani. Sawa eh? Ehe, tuondoke nyumbani kwa sababu toka nilivyofika hapa mahusiano yetu tulivyoanza hatujawahi.
Kali sana.
We kakako mkalisema kwamba mimi najua ngumi.
Sasa mbona unanikaribia sasa?
Tuondoke. Haya mchumba.
Mbona unanikaribia? Mimi nitagaidi sasa.
Hasira hasira za usigaili bwana. Hasira hasira.
Nakupendaga Kobero.
Wewe acha wewe. Hapa uko live na kaka hapa. Oya, nisubiri hapa. Nisubiri hapa. Ngoja kwanza nikaseti mazingira hapo, nikachukue funguo, kuna funguo sehemu naiweka hapo. Hapo ndo nikija hapa nachukua nafungua kutoka na kitu langu, watoto wadogo wananiazima sana. Hata Diamond unavyomuona vile superstar wake. Kashaikuja kutumia geto langu. Wasanii wakubwa wakubwa wenye vyeo vyeo wanakuja sana hapa, ukichelewa sema tumechelewa. Kuna msanii mmoja hivi kaimba hii hapa siji.
We Kobero wewe. Sawa, nakusikiliza. Nenda ila uwahi, maana ukichelewa unakuta mimi nimeondoka.
We uondoke. Usiondoke mamangu, nisubiri hapa hapa. Hapa hapa ngoja niweke funguo, nifungue mlango, ukija wewe uchome ndani.
Sawa, mimi nakusubiri hapa hapa ila uwahi.
Na wai, wewe unachoma ndani tu. Jamani, tulia hapa. Masera zangu vipi? Wanangu mimi nawapenda nyinyi.
Oa vipi mwanetu?
Bila kuchoka ndugu zangu. Hapa buli buli. Nisikilize ndugu zangu. Hapa nilipo nimekuja na mchumba. Mchumba huyo nikimkosa leo alokobero sitokunani tena na sitompata tena. Naomba mnisaidie ndugu zangu. Kama dakika moja tu mimi namaliza hapo, sawa? Nipige miungu yangu sasa.
Oa, sikia basi. Unaimba tarabu oa. Oa bubu vipi?
Ndugu zangu, mimi simbi tarabu wala simbi mchiliku wala singeli. Na mchumba yuko hapa
Oa sikia. Tunakupangilia, tunakupa misondo hapa katikati au sio? Oa sikia. Sio gwadu ile ile ushatukaba. Oa oa sikia. Sasa kasema anachula, ana mtoto.
Naye yuko hapa nyuma, naye mimi.
Oa sikia sasa.
Mwanangu nisaidieni.
Oa sikia basi acha kuruka luka kibwata bwata hivyo vipi?
Nisaidieni ndugu zangu.
Oa tomboi vipi?
Ila
Ta. Oa sikia. Ili zali. Tena sio zali mentali, ili zali demu wake Mondi. Oa sikia. Udemu kubabake tunaruka naye. Tunaruka naye? Tunaruka naye moja moja wa.
we mjomba vipi, mbona sielewi?
Sikia.
Mlukina nani? Oya, nimesema huyo shemeji yenu. Naomba mnipishe dakika moja ama mbili. Mimi siko mbali ndugu zangu.
Ah, babu wewe tuliza ndomboro basi. Mbona ongea sana mzee?
Hapa nilipo na ugwadu. Mimi napiga polini kila siku, nachoka ndugu yenu.
Sikia.
Mtafika mimi na
Oa chukulia hii moja basi.
ndugu yangu, mimi naomba mnisaidie.
Wasikia? Udemu nimleta anaanza na mimi, anafuata huyu afu anamaliza na wewe. Wakishamaliza hii sheria.
Mjomba, una akili kweli sasa wewe? Mimi shemeji yenu toka lini demu mmoja tukaingia watu? Nyinyi jamani, nyinyi mnataka muue mtoto wa watu. Huyo shemeji yenu mumuheshimu kama mlivyonipokea mimi. Naombeni shemeji mimi mumpokee hivyo hivyo. Sasa mnataka jamani, kweli nisaidieni ndugu zangu. Ndio maana nimeomba dakika moja ama mbili. Kaeni pembeni. Mimi nizame naye kwa sababu nishasema nina geto na langu. Naomba nisaidie.
Sasa mbona haji? Mimi najiondokea bana. Ya. Yeye amechelewa kwa alafu analeta nani?
Wewe kama unafuata mtoto aanze na mimi amalize na wewe afuate wewe. Wafuata demu. Kama hutaki toka. Wachekecha changanya au makongoro wasijichenge huko.
Hivi wewe mgambo, polisi, askari jeshi, wewe unajichukulia nani wewe? Wewe naye unataka kunishauri mwanao mimi nipate geto. Wewe unajua mimi jinsi gani nilivyojisifu kama geto. Wewe unaninyanyasa. Kama mjomba kusema mkasema. Wewe mkeshi jina unanionaje? Mimi nitamdanganya na geto. Mama!
Wasikia? Wa kachambe ko. Kachambe ko kule. Wa changanya kongolo basi.
Oya, wasini nimemsela babu.
Wa changanya.
Tu.
Au sio?
We ndio.
Au sio?
Ndio.
Washamaliza mji.
Milia kweli jamani. Ah! Ila mkosi umeanzia kwa ile misela ile. Kwani kulipisha dakika mbili mimi ningezama kama mshale ningerudi. Ambe mimi ningekuwa tayari. Yaani nyie wanajikuta na nani sijui hawa wanajikuta nani hawa? Mna mbavu zambwa mnasema mna nyumba. Ah! Alo kuna dada kizi zalau. Mimi ningezama pu pu mtoto watu kashaumia kule. Alo ningekuwa ningejivunia japo kwa nimekuja da nimeibiwa. Lakini nilichokiambulia nimepata mchumba wa Dar es Salaam. Hii sasa kwamba kwenda Marekani, afu ukampata demu wa Marekani. Halo mjomba ulala bure. Ah! Mwaka na mkosi wetu kanivyokuja da sijawahi kuburudika. Mikosi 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 mikosi. Mchumba watu mzuri, mtoto akisukuma wewe. Sijajua mtoto akisukuma na burudani gani. Ningempiga sogojo mimi hapa kocho kocho. Mmentilia gundu wanangwe. Mtafuta mibangenu mimi mademu naopo wanangu. Wewe unafikiri we walugu tunavyojua kuongea. Chula kila siku naleta na ipo siku nitatia hata sumu mwenye muame hapa. Mtaniachia mjembe.